Kwa ekari mchumo mmoja ni zaidi ya magunia 8 mpaka 10 kwa wakati mmoja.
Hayo ni ya debe ngapi?
Ya debe 10 10.
Umechanganya au bado ukiwa hujachanganya?
Hapo ndo umechanganya changanya.
Sasa na bei ikoje sasa hivi ya nyanya chungu kwa sokoni kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi mpaka kufikia juzi ambapo nimeufuatilia ni shilingi 6,000 kwa ndoo,
ambapo kwa gunia moja unatengeneza kama Je, bei inakuwa iko hivyo hivyo au inapanda na kushuka kila wakati?
60,000. Bei inapanda na kushuka na kwa yaani kila inaweza kawa leo umeuza shilingi 6,000 lakini kesho tu bei ikawa imebadilika.
Okay, naona umri wako wewe ni kijana.
Ndio.
Unawaambiaje vijana kujihusisha na sekta ya kilimo?
Nawaambia vijana kwa sababu kutokana na wimbi kubwa ambalo wanaona kwamba vijana hakuna ajira, vijana wanahangaika hapa na pale. Kikubwa kwenye wajihusishe zaidi kwenye sekta ya kilimo, kwa sababu ni sekta ambayo inamwezesha kijana kwa kile ambacho alikuwa alichonacho kidogo anaweza akakizalisha shambani kwa kuanza kidogo kidogo, labda kwa kuanza kupata mazao ya mboga mboga taratibu taratibu na kukua na kuweza kufanya kilimo kama biashara kabisa ya moja kwa moja.
Okay, asante. Unaweza ukaanza na ulicho nacho ukafanya kinachowezekana ukaweza kupiga hatua na kufikia maendeleo yako. Kwa majina anaitwa Josephat Rioba au Bwana Shamba Rioba toka ASILIGROWERS, nyumbani kwa wakulima. Until next time, bye bye.